Naitwa Salim. Mimi ni mwizi. Kuiba ndiyo shughuli yangu kubwa ninayoifanya kuendesha maisha yangu ya kila siku. Siku moja nimetoka nyumbani asubuhi sana, kama kawaida, kwenda kuangalia mazingira mbele kwa mbele, chochote kitakachonikalia poa nipite nacho. Basi nikatembea mitaa miwili mbele, nikakuta mlango wa nyumba upo wazi. Kuchungulia nikaona kuna TV na kingamuzi. Nikaingia nikachomoa ile TV, nikachomoa na kingamuzi, nikatoka navyo. Kutoka kwenye ule mlango nilioingilia, nikashtuka kuona nyumba zote za ule mtaa zimekuwa magorofa, na wakati naingia hazikuwa hivyo. Nikageuka nyuma kuangalia ule mlango niliotoka. Kugeuka nikawa siuoni. Naona gorofa kubwa lenye mafremu ya biashara. Kidogo akaja mtu mzee kiasi, akaniuliza, hivi vitu vya zamani umevitoa wapi? Wakati nashangaa shangaa, kabla sijamjibu, kuangalia pembeni, nikajiona kwenye mlango wa kioo nikiwa nimevaa nguo zile zile nilizokuwa nimevaa, lakini nina nywele zenye mvi na nina kiwalaza. Kwa mshtuko nikamuuliza yule mzee, huu mwaka gani? Akaniambia 2047. Nikashangaa, miaka 22 mbele kwa kuingia tu na kutoka, imekuwaje? Nikamuuliza yule mzee, inawezekanaje? Yule mzee akawa ananishangaa huku anatabasamu. Akaniuliza, inawezekanaje kivipi? Ina maana we hujui ni mwaka gani? Yule mzee akawa anaondoka huku anatabasamu. Mimi nikapiga hatua vizuri, nikasogelea kile kioo ambacho kilikuwa ni kioo cha mlango wa moja kati ya yale mafremu ya biashara yaliyokuwa kwenye gorofa ambalo ndipo ilipokuwa nyumba niliyoingia kuiba ile TV na kingamuzi. Nikasogea kujiangalia vizuri. Kujiangalia, nilikuwa ni mimi kabisa, lakini nina ndevu mzuzu zenye mvi na nywele zenye kiwalaza na mvi. Nikajiambia nimechanganyikiwa au ninachokiona ndio ukweli. Nguo nilizokuwa nimevaa ni nguo zile zile nilizokuwa nimetoka nazo nyumbani nilipoamka tu. Watu kila anayepita akawa ananishangaa na ile TV na kingamuzi nilichokuwa nimekisika. Kidogo akapita mama mmoja akiwa na watoto wake wawili waliovalia sare za shule. Aliponiona na vile vitu akasimama. Halafu kwa mshangao akaniuliza, we kingamuzi du? Kisha akawaambia watoto wake, zamani hizi ndio zilikuwa dikoda zetu, siku hizi mnatumia chip, sisi tulitumia hizi na zilikuwa zinaitwa kingamuzi. Mmoja kati ya wale watoto akasema, hii kweli imeandikwa Azam. Yule mama akamwambia, Azam ni wa miaka mingi sana katika sekta ya matangazo ya televisheni. Yule mama na wanaye wakaondoka. Nikajiuliza, ina maana ni kweli huu ni mwaka 2045? Nikajiambia hapana, inawezekanaje miaka 22 kupita kwa kufumba na kufumbua macho tu? Sio kweli, kuna kitu hakipo sawa.
Nikajiambia au ni hivi vitu nilivyoviiba. Nikajiuliza au ni vitu nilivyoiba jana. Nikawa nimeganda pale barabarani. Nikajiambia hapa, hebu ngoja nirudi nyumbani, ndio nitajua nini kinaendelea. Basi nikapiga hatua, nikawa natembea kurudi maeneo ya nyumbani kwetu. Kiukweli sikuweza kwenda umbali mrefu. Nikasimama, nikawa sioni njia, sioni pa kuelekea. Majengo yote ni mapya na mengi ni magorofa. Barabara zote zina lami. Ikabidi nianze kutafuta mtaa wetu. Mtaa wetu ulikuwa unaitwa mtaa wa Limbuko. Nikatembea kuutafuta, nikawa naangalia vibao vya mitaa mpaka nikaona kibao cha mtaa wa Limbuko ambacho kilikuwa ni kibao cha digital, kibao cha umeme ambacho maandishi yake yalikuwa yakipita kwa mstari. Nikasimama, nikawa nashangaa mandhari na majengo ya ule mtaa. Kwa nyumba nilizokuwa naziona kwenye mtaa wetu, nikabaki nimeganda. Nikajiambia sio kweli. Nikajiuliza nimekuwa chizi au ni nini? Ni nini hiki? Inawezekanaje? Nikaanza kupata hofu moyoni mwangu. Nikawa siioni nyumba yetu. Nikatembea jengo la kwanza, la pili, la tatu, la nne. Nikakutana na kijana ambaye kiumri mimi nilikuwa ni mkubwa kwake kama miaka miwili tu. Alikuwa amebadilika, amekuwa mtu mzima sana. Nikawa nashangaa, na yeye akasimama akakaza macho kunishangaa. Akaniuliza, Salim, Salim Mwinshehe. Nikamwambia Riziki. Akaanza kutabasamu. Akaniuliza, vipi, ulikuwa wapi miaka yote hiyo? Nikajiuliza, ina maana ni kweli miaka imeenda hivi? Nikamwambia Riziki, samahani, mimi mbona sielewi? Akaniuliza, huelewi nini? Ndio mabadiliko haya kaka. Wewe unadhani miaka yote hiyo ambayo haukuwepo, miaka karibu 20 na ngapi sijui, utakuta mambo yale yale? Nikamuuliza, nyumba yetu ni ipi hapa? Akageuka nyuma akaniambia, nyumba yenu ilikuwaga pale kwenye lile gorofa la kijani lenye mavioo vioo. Kwa shauku nikamuuliza, ndugu zangu wapo wapi? Riziki akakaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akaniambia, kwani wewe ulikuwa wapi miaka yote hiyo? Nikaanza kulia huku nikimuuliza Riziki, miaka yote ipi? Mbona mimi nimetoka nyumbani asubuhi hii nikaingia kuiba kwenye nyumba kule mtaa wa Luiko. Kutoka ndio naona kila kitu kimebadilika, sielewi. Riziki akawa ananishangaa, akaniambia, Luiko kuna nyumba ya chini. Luiko yote ilinunuliwa na mwekezaji wa real estate, ndio akajenga magorofa 24 mtaa mzima ule. Sasa nakushangaa. Akaniuliza, na hivi vitu vya zamani umeviokota wapi? Kiukweli nikawa sina cha kumjibu. Nikawa nalia huku namuuliza, ndugu zangu wamehamia wapi? Riziki akaniambia, kwa kweli sijui, kwa sababu alipofariki baba yako kama baada ya mwaka hivi ndio nyumba yenu ikauzwa. Nilisikiaga tu kuwa walihamia Mbagala, sijui Sina uhakika sana. Mimi nikawa nalia tu, sina cha kusema. Nikajiambia baba amekufa, sasa mama atakuwa hai au na yeye amekufa? Vipi kuhusu kaka zangu na dada zangu? Nikajiambia sio kweli, kuna kitu hakipo sawa. Yule Riziki akaniambia, Salim kaka, kuna sehemu mimi nawahi, tutawasiliana, si una simu nikupe namba? Nikamwambia ndio, naomba namba zako. Basi nikaweka ile TV na kingamuzi chini, nikaingiza mkono mfukoni ili kutoa simu yangu niweze kuchukua namba zake za simu. Kutoa simu, yule Riziki akaanza kucheka, akaniambia, du kaka Salim, hiyo simu uliiweka wapi? Simu za zamani sana hizo, umeitunza? Mimi nikawa naiangalia ile simu huku namwangalia Riziki. Riziki akaniambia, hizi hata kazi hazifanyi sasa hivi. Hizi si zilikuwa zinatumia vile vilaini vya simu tangu miaka hiyo, miaka ya laini. Siku hizi hakuna hata laini. Nikabaki kimya, nimepigwa na butwaa, sina cha kumjibu yule Riziki. Riziki akaniambia, kaka, kama hauna simu basi mimi hapa hapa ndio naishi, karibu sana, muda wowote. Na hili duka unaloliona hapo chini ni duka langu. Nyumbani ni hapo juu, ghorofa ya 3. Sisi tuliingia ubia, hatukuuza. Nikamwambia sawa. Riziki akapiga hatua akaondoka. Mimi nikabaki nimesimama, nikairudisha ile simu yangu mfukoni, nikainama nikaokota ile TV na kingamuzi, nikapiga hatua nikasogelea jengo ambalo lipo ilipokuwa nyumba yetu. Kufika pale nikawa nimesimama nje naangalia huku natokwa na machozi, nalia. Nikasimama kwa muda mrefu. Baada ya muda akaja mlinzi akaniuliza, tukusaidie nini mzee wangu? Nikamwambia hapana, nimesimama tu. Akaniambia, unasimama tu mbele ya mali za watu mzee? Si unaona hayo magari yote? Hayo ni mali za watu, sio vitu vya kusimama tu mbele yake uviangalie. Tafadhali mzee wangu, katafute pa kusimama. Mimi nikawa nalia sana kwa uchungu. Nikajiambia, hivi ni kweli kitendo cha mimi kuingia ndani ya ile nyumba ambayo mlango wake ulikuwa wazi na kuchukua hivi vitu na kutoka, ndio miaka 22 imeshapita? Nikajiambia hapana, sio kweli. Basi nikawa nafukuzwa na yule mlinzi. Nikatoka pale mbele ya ilipokuwa nyumba yetu, nikasogea pembeni ambapo kulikuwa na mti mkubwa wa kivuli. Nikakaa chini kabisa ya ule mti, nikawa natokwa na machozi, nalia. Nikajiuliza, sasa nifanye nini? Sababu hakuna ninachokielewa. Sana sana watu wananishangaa tu na ile TV na kingamuzi nilivyovishika. Nikajiuliza, sasa nafanyaje? Nikajiambia, kwanza kabisa natakiwa nihakikishe na watafuta ndugu zangu mpaka niwapate. Tena natakiwa nihakikishe nafanya hivyo kabla jioni haijafika, sababu mimi sijui mtu yoyote hapa mtaani zaidi ya Riziki, na sijui nitalala wapi wala nitakula wapi.
Nikajiambia, lakini kaka yangu mkubwa alikuwa ni ustadhi msikitini. Nikajiambia nikienda pale msikitini naweza kupata mwelekeo wa kujua kuwa ni wapi ndugu zangu walihamia baada ya kuuza nyumba yetu. Basi nikainuka nikawa natembea kuelekea ulipokuwa msikiti wa mtaa wetu. Nilikuwa natembea naenda, lakini akili yangu yote bado haiamini kile kinachoendelea. Kila nilipokuwa nikikatisha sehemu yenye kioo ambayo naweza kujiangalia, nilikuwa nikisimama kwa muda mrefu kidogo kujiangalia muonekano wangu mpya niliokuwa nao. Nikajiambia kwa kuwa mtu mzima, kiukweli nimekuwa mtu mzima sana, mpaka kiwalaza na mvi. Hii ni uthibitisho tosha kuwa miaka 22 imepita, kwa sababu nilikuwa na miaka 30. Nikijumlisha miaka 22, huu muonekano wangu unaendana kabisa na miaka 52. Swali kubwa kwangu likawa ni jinsi gani miaka yote hiyo imepita bila mimi kuhisi chochote, na nikaona tu ni kuingia mule ndani ya mlango, kuiba TV na kingamuzi na kutoka tu. Nikawa napata sana tabu, kichwa changu kinauma. Nikatembea mpaka nikafika msikitini. Kufika, msikiti ulikuwa umejengwa. Ulikuwa ni msikiti mkubwa sana wa ghorofa, juu kukiwa na kituo cha afya na shule ya nasari, vitu ambavyo havikuwepo kwenye msikiti ambao ulikuwa mwanzo. Nikapiga hatua nikausogelea msikiti, nikavua viatu nikaingia ndani msikitini. Mule ndani hapakuwa na mtu yoyote zaidi ya mzee, mtu mzima, ambaye kwa muonekano wangu wa sasa mimi na yeye hatujapishana sana. Lakini kwa kuwa nilikuwa sijauzoea muonekano ule, nikamsalimia shikamoo. Yule mtu akakaza macho kunishangaa, akaniuliza, unanisalimiaje bwana? Mimi sio mkubwa kwako. Nikamwambia samahani sana, naulizia uongozi wa msikiti. Yule mzee akaniambia msikiti viongozi hawajafika, ila ofisi yao ni hapo juu ghorofa ya pili, na ofisi yao inafunguliwa kuanzia saa 5. Nikamwambia sawa. Basi nikawa napiga hatua kutoka ili nikatafute sehemu ya kukaa nisubiri hiyo saa 5. Nikapiga hatua mbili, likanijia wazo. Nikasimama, nikageuka kumgeukia yule mtu. Nikamuuliza, samahani, wewe ni mwenyeji wa huu mtaa? Akaniambia ndio. Nikamuuliza mzawa au? Akaniambia hapana, lakini tangu nihamie nina miaka 20 sasa. Nikajiambia huyu hawezi kunijua, sababu miaka 22 tangu mimi niache kuonekana. Yeye alikuja miaka 2 baada ya mimi kupotea. Sijui kupotea, sijui kutokuonekana, sijui. Nikajiambia lakini ngoja nimuulize kuhusu kaka yangu, anaweza akawa anamfahamu. Nikamuuliza, unamjua mtu mmoja alikuwa ustazi hapa msikitini miaka mingi iliyopita, miaka hiyo hiyo 20 hivi 20 na? Akaniuliza ustadhi nani?
Nikamwambia Ustadhi Said Mwinshehe. Akaniambia ndio, namfahamu. Vipi? Nikamwambia namuulizia. Akaniambia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sheikh Saidi Mwinshehe amefariki kama miaka 6-7 iliyopita. Waliuza nyumba yao huku wakahamia Mbagala sijui, lakini mazishi tulifanya huku huku na tukamzika hapo makaburi ya Mibuani. Mimi nikawa nimeishiwa na nguvu. Yule mzee akaniambia siku nyingi sana. Nikashusha pumzi. Nikamuuliza unapajua huko Mbagala walipohamia au kuna mtu yeyote anaweza akawa anapajua? Akaniambia hapana, sipajui. Na mtu ambaye nafahamu alikuwa akipajua, sasa hivi naye ni marehemu. Alikuwa ni ustadhi mwenzie hapa msikitini. Nikapiga hatua nikatoka mule msikitini bila kumweleza chochote yule mzee. Nilipofika nje ya msikiti nikawa nimesimama nabubujikwa na machozi. Najiuliza, hivi hii ni kweli au naota? Nikaweka ile TV na kingamuzi chini. Nikaanza kujipapasa papasa mwili na kurukaruka kuhakikisha kuwa ni kweli maisha halisi au naota. Kichwa changu kikawa kimechoka. Siamini kinachoendelea. Nimekuwa kama nimechanganyikiwa. Uwezo wa akili yangu umezidiwa na kile ninachokiona na kukutana nacho. Nikajiuliza nini kimetokea? Kimetokea nini? Nikawa nalia huku najiambia, mtu pekee anayeweza kunipa taarifa za familia yangu ni demu wangu ambaye alikuwa ni rafiki kipenzi wa mdogo wangu wa mwisho, Shani. Nikajiambia ngoja niende kwa kina Shani, ambapo kwao ilikuwa ni bondeni. Nikajiambia kule sio rahisi kuuzwa na kujengwa magorofa. Basi nikainama nikabeba mizigo yangu, nikapiga hatua kuelekea bondeni, nyumbani kwa kina demu wangu. Nikatembea mpaka nikafika bondeni. Kweli nyumba zilikuwa zimebadilika sana, lakini sio kama kule juu palipojengwa magorofa. Basi nikaenda mpaka nyumbani kwa kina demu wangu. Kufika, nyumba yao ilikuwa vile vile. Kilichobadilika ilikuwa imewekwa tiles tu kwenye ukuta wa nyumba. Basi nikapiga hatua nikasogelea mlango, nikagonga ule mlango. Kuugonga mlango ukafunguliwa, akatoka mwanamke mzuri sana, msichana tu wa miaka 20, 21 hivi. Alipotoka na kuniona, alikuwa amevaa dira. Akainama, akainua dira lake mpaka juu, akawa yuko uchi wa mnyama, akazunguka kama anayenionyesha maumbile yake. Akaniambia 70,000 kwa kila raundi, nikuhudumie. Kabla sijajibu chochote, nikamwona mtu akipiga hatua kutoka katika moja ya vyumba kuja usawa ule ule wa mlango mkubwa. Nikainua uso wangu kumwangalia yule mtu. Kuangalia, alikuwa ndio yule demu wangu, amekuwa mtu mzima. Aliponiona akasema, we Mina, Mungu wangu, baba yako huyo, sio mteja. Usikose sehemu inayofuata.
Kesho saa 3 usiku.